Yetu ya elimu. Ndugu zangu, aina ya rais wa namna hii hapatikani kirahisi katika dunia hii. Aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan huwezi ukampata kiurahisi katika dunia hii. Watanzania wenzangu na wanabariadi wenzangu, tuna msemo wa Kisukuma, dhahabu ng'ana angodegeo ng'ana. Ukiwa umeshika dhahabu yako mkononi, pamoja na kwamba dhahabu ni kitu kidogo sana, lakini kina thamani kubwa, usije ukakitupa kwenda kukimbilia kuokota mawe.
Naam.
Sasa dhahabu yetu ya Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Thamani yake, thamani ya Daktari Samia Suluhu Hassan tunaiona kwenye mashule. Ndugu zangu, tukumbushane jambo moja. Miaka ya nyuma tumechangishwa sana kwa ajili ya ujenzi wa mashule. Kweli si kweli?
Kweli.
Karibia kila sehemu mchango unafanyaje?
Unachangishwa.
Mpaka mahusiano ya watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata yakawa mabovu sana na wananchi. Kweli si kweli? Kwa sababu ya ufuatiliaji wa nini? Wa michango. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu jemedali kweli kweli, Samia Suluhu Hassan, michango imepungua jamani, lakini miundombinu inaendelea kuboreshwa na watoto wetu wanaenda kufanya kazi, wanajipatia nini? Kipato. Zamani unachukua pesa kutoka nyumbani unaenda kuzichangia, sasa unaenda kufanya kazi unapata nini? Pesa. Maisha yamebadilika. Nani kayabadilisha? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanabariadi, tuendeleeni kumuunga mkono.
Oye.
Wanabariadi, tuendeleeni kumuombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuwa na afya njema ya kuendelea kututumikia, ili sisi wabunge tunapoenda kumuomba pesa kwa ajili ya Bariadi aweze kutupatia.